Ni maombolezo ya vifo vya watu 42 waliopoteza maisha katika ajali ya mabasi mawili mkoani Kilimanjaro. Familia na marafiki wamekusanyika leo kuaga miili ya watu 36 kati ya 42 waliofariki dunia katika ajali mbaya iliyotokea Juni 28 katika eneo la Sabasaba wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Shughuli za kuaga miili hiyo imefanyika katika viwanja vya Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC mjini Moshi Alhamisi ya Julai 3, tukio ambalo limegubikwa na huzuni, machozi na simanzi kubwa kwa waombolezaji. Ajali hiyo ilihusisha magari mawili ya abiria ikiwemo basi kubwa la kampuni ya Chanel One lilokuwa likisafiri kutoka Moshi kuelekea Tanga na basi dogo aina ya Toyota Coaster lilokuwa likitokea Same kwenda Moshi. Magari hayo yaligongana uso kwa uso na baadaye kushika moto huku yakiwa na abiria ndani. Taarifa rasmi zinaeleza kuwa watu 42 walipoteza maisha ambapo 31 kati yao walikuwa ndani ya Coaster waliokuwa wakielekea kwenye sherehe ya harusi mjini Moshi. Watu wengine 11 walikuwa ni abiria wa basi la Chanel One. Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameongoza shughuli za kuaga miili hiyo akiwa ameambatana na viongozi wengine wa serikali pamoja na viongozi wa vyama vya siasa.
Jambo ambalo limetupata sisi wana mkoa wa Kilimanjaro kutokana na ajali kubwa mbaya ambayo mimi napenda kusema kwamba katika miaka mingi hatujapata jambo kubwa kama hili. Ndugu wananchi na ndugu waombolezaji na familia, leo tumekusanyika hapa tukiwa na nyoyo zinazovujika machozi mengi yanayotiririka, si kwa sababu ya udhaifu, bali kwa sababu ya huzuni isiyoelezeka ambayo inatukabili sisi wana Kilimanjaro na hasa wananchi wa wilaya ya Same. Tunashuhudia tukio zito la huzuni lisiloweza kuelezeka kirahisi la kuaga wapendwa wetu waliofariki katika ajali mbaya ya magari kugongana uso kwa uso na kisha kuwaka moto iliyotokea pale Same tarehe 28 Juni 2025 saa 11 jioni. Kutokana na tukio hili, ni wazi kwamba hakuna maneno yanayoweza kuelezeka kikamilifu uchungu na maumivu tunayosikia kwa pamoja kama familia, mkoa na kama taifa kwa ujumla. Kila mmoja wetu hapa anaweza kuhusisha maumivu ya kupoteza mtu anayempenda. Ndugu zangu, najua tumepoteza watoto, tumepoteza wake, tumepoteza waume, tumepoteza wajomba, tumepoteza kila mtu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hata hisi machungu haya ambayo tumeyapata. Kwa wale wazazi waliopoteza watoto wao, ndugu waliopoteza kaka au dada kama nilivyosema, na marafiki na wengine waliopoteza wenzi wao kama nilivyosema, tunatambua uzito wa mzigo walioubeba. Kwa niaba ya viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, niendelee kutoa pole za dhati na rambirambi kwa familia zote zilizokumbwa na tukio hili la ghafla na lenye kuumiza moyo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na kuwapa uvumilivu unaostahili pigo hili. Ndugu wananchi, familia na waombolezaji wenzangu, katika ajali hii sio tu tumepoteza ndugu na jamaa, bali tumepoteza watu muhimu waliokuwa na ndoto, matumaini na mchango mkubwa katika familia na jamii zetu. Walikuwa ni vijana wenye nguvu za ujenzi wa taifa, wazazi waliobeba majukumu makubwa na wananchi waliokuwa na nafasi zao muhimu katika maendeleo ya mkoa wetu. Tabasamu lao, kicheko chao na uwepo wao vitakosekana katika kipindi hiki. Tunawakumbuka daima kwa matendo yao mema na urithi waliotuachia. Ndugu wananchi, familia na waombolezaji wenzangu, naomba nitoe rai na niwasihi waombolezaji wenzangu katika nyakati kama hizi za majonzi, ni muhimu kwetu kama jamii Kushikamana sasa na kusaidiana. Niwatoe hofu wananchi wote, kwani serikali imepokea kwa uzito mkubwa tukio hili la kusikitisha. Tayari vyombo vya ulinzi na usalama na wataalamu wote wanaendelea na kazi ya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha ajali hii. Lengo letu kuu ni kujua nini hasa kimetokea, tuweze kuchukua hatua stahiki na madhubuti ili kuzuia matukio kama haya yasiendelee kutokea tena siku za usoni. Nitumie fursa hii tena kutoa wito kwa madereva wote na watumiaji wa barabara wa usalama barabarani. Ni jukumu letu sote tuzingatie sheria za barabarani, tuwe makini, tuheshimu alama za barabarani, tuepuke matumizi mabaya na hasa wakati wa kuendesha pombe au madawa ya kulevya ili kutuepusha na ajali. Maisha ya binadamu yana thamani kubwa na hayawezi kurudishwa. Tuchukue tahadhari zote zinazohitajika ili kuepusha maafa kama haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa takwimu za leo, baada ya timu yetu ya uchunguzi na uratibu inayoongozwa na kamanda wetu wa polisi RPC, idadi ya vifo imefikia 42, ambapo miili 6 walikuwa ni majeruhi ilitambuliwa na tayari kuchukuliwa na familia kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Sasa hivi miili iliyopo hapa KCMC hospitali kwa leo ni 32, ambayo tayari imeshafanywa vipimo vya vinasaba DNA na kutambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao muda mfupi tukimaliza tukio hili. Kulikuwa na miili miwili ambayo kwa taarifa tulizipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imechukuliwa vinasaba kwa ajili ya vipimo vya DNA na taarifa ya majibu ya vipimo hivyo itapatikana pengine muda wote wa mchana kwa leo. Na hadi leo majeruhi waliobaki hospitalini ni wawili na wanaendelea kupata matibabu. Lakini pia serikali baada ya tukio hili, kwa kuwa miili ya wananchi wetu hawa ilikuwa imeungua vibaya sana kiasi cha kutotambulika, ilibidi tuwasiliane na ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili watusaidie kufanya uchunguzi wa kitaalamu na vipimo vya DNA kwa lengo la kusaidia miili iweze kutambuliwa na ndugu zao. Utambuzi wa DNA umefanywa kwa utaalamu mkubwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na sasa tuna uhakika wa 100% kwamba miili ile baada ya kufanyiwa utambuzi na ndugu wote waliochukuliwa vipimo vya DNA watapata miili sahihi ya ndugu zao ili wakaistiri kwa heshima zote za kifamilia. Kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za rambirambi na gharama zingine zote za mazishi. Masanduku haya ambayo tunayaona hapa yamegharamiwa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mwili umepewa rambirambi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kusaidia gharama za mazishi na vitu vingine muhimu kwa wafiwa.
Serikali imetoa msaada wa shilingi milioni 126 kama rambirambi, ambapo kila familia imekabidhiwa shilingi milioni 3 kusaidia shughuli za mazishi.
Tunaendelea kuwapa pole serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawapa pole sana ndugu wafiwa, lakini na wana Kilimanjaro kwa tukio hili kubwa la huzuni lenye kusikitisha ambalo limetupata. Poleni sana. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa sana na msiba huu Na ameshiriki moja kwa moja, mimi nikiwa mwakilishi wake. Mheshimiwa Rais amenituma niendelee kuwapa pole sana. Poleni sana. Namshukuru sana mkemia mkuu wa serikali, lakini namshukuru waziri wa afya dada yetu Jenista Mhagama, naibu waziri wake Dr. Godwin Mollel, katibu mkuu Wizara ya Afya kaka yetu Shekalage, lakini na mganga mkuu wa serikali Grace Magembe kwa ushirikiano walioutoa ambao umetusaidia kutambua watu waliofariki ambao walikuwa hawafahamiki vizuri 35. Tukafanya utambuzi wa vinasaba, watu 33 wakatambulika, wawili ambao wamebakia. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaendelea na jitihada zinaendelea kuwatambua kupitia mkemia mkuu, na hapo itakapokuwa imesha machi basi watakabidhiwa kwa familia. Lakini wale saba ambao wametambuliwa wameshazikwa na familia. Poleni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wa Same Nivati, poleni sana. Mwenyezi Mungu awafariji. Na kwa leo Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa, utazikabidhi familia hizi leo leo hapa. Hatuondoki leo leo hapa. Pamoja na kuwakabidhi mwili, lakini utawakabidhi na rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rambirambi ya shilingi milioni 3 kwa kila mtu aliyoko hapa. Kwa hiyo tunarudisha moyo wa shukurani sisi wana Kilimanjaro kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kutufariji. Ndugu zangu wana Same, nataka niendelee kuwafariji. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa subira na uvumilivu kwenye kipindi hiki ambacho tunapitia jambo hili kubwa na gumu, na sisi tunaungana na nyie kuendelea kuomboleza na kuwapa faraja familia zote. Mwenyezi Mungu awabariki, nguvu ya kuendelea na ushikamano, upendo na umoja kwenye jambo hili, na sisi serikali chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwa na nyinyi kwa kipindi chote.
Akizungumza katika ibada hiyo maalum, Captain Farijala Mkojera ambaye ni mmoja wa wawakilishi wa wafiwa amesema kuna maneno ya kuelezea kwa undani uchungu na maumivu aliyokuwa nayo.
Kwa niaba yao tunaomba tuseme tunashukuru sana kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tumeguswa, tunaridhika na namna serikali ilivyofanya kwa bidii zote katika kutukimbilia, kutusimamia na kuweza kufanikisha jambo hili. Serikali imeonyesha uongozi mkubwa sana. Sisi tuseme nini zaidi ya kusema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi njema ya utukufu aliyotufanyia wananchi tuliofiwa. Tunajua ameondokewa na Watanzania wenzake, lakini ameondokewa na nguvu kazi ya taifa. Sisi tunasema tumelipokea hili, ni msiba ambao haufutiki kwenye akili zetu, haufutiki kwenye mioyo yetu. Lakini mlivyotukimbilia na jinsi mlivyokuwa pamoja nasi, tunajihisi kwamba ni Watanzania, tunajihisi kwamba tuna ndugu, tunaiona serikali mbele yetu. Ukifumba macho, ukifumbua, unaiona serikali, unaona uongozi. Tunawashukuruni sana.
Baada ya ibada hiyo, miili hiyo ilikabidhiwa kwa ndugu tayari kwa ajili ya shughuli za maziko. Endelea kufuatilia Real News kwa habari na matukio mbalimbali.